Sogeni kwa huko. Sogeni kwa huko. Msilie sana, msilie. Kwa mtu ongea simu, msilie, sogeni.
Msiri.
Alafu wewe nani mjomba nani nakuona msachi mama anavyojiangusha wewe anakwenda. Eh bana, sasa huko mama kafa. Eh. Alafu wewe amini Messi inaingia. Ngoja ngoja check nisome Messi. Wewe bwana na baba naye kafa mzee Makwiro rafiki yangu. Da MX.
Da.
Da ya Messi. Da sasa alafu sio mjue mtoto wangu wa kwanza MX. Ah bana katoka bonge la jipu pumbuni rafiki yangu huko eh. Mtoto mdogo anavaa nepi mshikaji wangu akiwa ana bonge la jipu rafiki yangu kama anamshipa sielewi.
Anajibu moja.
Yaani ndio ananiletea anamfunua. Msifunue, msifunue, msifunue. My money. Eh? My money. Siku naenda Boomplay walinipigia na before hapo nilikuwa nishawaambia kuhusu nyimbo za watu ambazo nimeziweka na walishaniambia kuhusu kulipa next week na ningelipa. Sijaweka wimbo zako tu huko. Nina wasanii zaidi ya 300 na ninafanya nao kazi fresh. Wewe Max una wasanii 300.
300 MX.
We nani, god damn it you? Diamond ana 300. Ana lava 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 lava. Ana yule kijebali yule nani midualinga, ana Zuchula vibili, ana wani watano maskini.
Zuchu. Unaona wasanii 300.
Hello Michael.
Karibu kwenye time nyingine ya zile chocho za Jicholauswazi, sehemu pekee ambayo huwa tunapenya na kukutana na kile ambacho kinahusu entertainment ya Tanzania. Rashid Abdalla Makwiro, Chid Benz, Chuma, mbele ya kamera ya Jicholauswazi. Watu wanaroga mpaka chuma, hatuchoki na bado tunanguruma. King Kong, uko poa ndugu yangu?
Alhamdulillah, nashukuru Mungu.
Mungu anasaidia.
Anasaidia wallahi.
Watu hawachoki kukiroga hiki chuma au kukinyonya,
Bwana, lakini kipo kabisa.
lakini kipo tu. Yeah. Niliona bwana kile ambacho ulichapisha kwenye Instagram. Sio mara ya kwanza ambao umekuwa ukizungumzia aina ya kitu ambacho ulikizungumzia, lakini this time naona kama tumekuwa so serious, inabidi haya mambo yaishe. Kwanza pole sana bro kwa kitu ambacho kinaendelea kwenye mziki wako, na sidhani kama ni kwako tu, kwa watu wote, kwa watu wengi, wasanii wengi ambao wanafanyiwa hicho kitu.
Thanks.
Toka jana ambao uliposti ile kitu mpaka sasa hivi, mrejesho pengine wa wale ambao wamekuwa wakifanya hiyo tabia ambao walikuwa wameifanya, kuna simu au pia kuna namna yoyote umechekiwa na mtu yoyote ambaye labda alikuwa katika mmoja ambao walikuwa wanafanya hivyo?
Napata watu wakini sehemu tofauti tofauti, imepigiwa Uturuki, wapi Uarabuni, wapi sehemu tofauti tofauti, sehemu tofauti tofauti. Mfano hii ni WhatsApp, right? Umeona? Kwa mfano mtu huyu anasema leo nimefurahi kuona namba yako.
Nimefurahi kuwa na namba, yes.
Jah bless Chuma.
Chuma ya
Huyo Allah yupo na sisi kaka Chidi, usiwaze wala nini, wataiba sana lakini hazitowasaidia.
hala hivyo na sisi kaka Chidi, usiwaze wala nini, wewe sana, lakini saidia la kusimamia.
Pamoja Allah kusimamia kabisa. Alituma na sauti pia hii hapa.
Brother Chuma vipi kutoka Dubai hapa? Simba Sultani hapa. Sema nini Chuma, nimeona hilo bango leo umewaambia vijana wanakuibiaga sana. Nimeona namba yako hapo katika hilo bango kwenye Sam Misago post, nikasema nini siwe tabu, acha nichukue namba za kaka mkubwa. Mimi nakukubali Chuma, toka Dar es Salaam stand up hadi leo. Chuma, sema nini? Si tuko na Mungu atafutaji. Wasikatishe tamaa kabisa, wataiba lakini haziishi.
Yeah. Ni kweli Juma, yeah, watu wako.
Unamsikia wewe mtu yuko Dubai, namba ya plus 971565633. Umeelewa eh?
Yeah.
Mfano kama hiyo Dubai, kuna hii hapa, huyu mtu yuko asalamu alaykum, huyu rafiki yuko Uturuki.
Wala
Yeah, brother, everything happened in this world with a reason.
yeah.
Stay forever is just passing like shadow. We land, we move one, everything is just a matter of time.
Yeah.
You see? A lot of people, different, different worlds. Sasa, so, kuna vitu vikiwa vinaongelewa, kuna watu wanachukulia masihara. Umeona eh?
Yeah.
Wanachukulia masihara. Ama kuna watu wengine wanachukulia tu, wanajibu wanavyojibu, wanaongea tu wanavyoongea, wanavyo nini, wanasema wanachosema. Mnaenda wapi? Mbona mheshimu kazi mnakuja tu. Subirini kule wanangu, hamtutoshi hapa. Kule baba, tunashoot ndugu zangu. Samanini, nashukuru kwa kuja. Lakini kweli mnataka msogee mje hapa hapa na wenzenu wanashoot ndugu zangu. Tuheshimu kidogo hawa. Samanini mimi. Tuheshimu kidogo hawa. Hapo hapo hiyo nyumba ya mtu my brother. Pale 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 watu wote wanakaa pale. Pakubwa hapo meza mkaseti kila kitu. Samanini kwa usumbufu. Mjomba kwenye kiti.
Usikae kwa watu na simu hiyo, dirisha hilo usikae baba.
Eh, baba.
Isionekane hii mambo ya Chidi Benz sasa ilete vyumba vyote wasikie story za Chidi Benz, Benzi, Benzi, kaibiwa, Benzi, Benzi.
Wote.
You know what I mean? Mtaani hapa, unajua?
Yeah, Chidi. Tuendeleze tu bro.
Respect everyone.
Yeah.
You see, watu kuna watu wanachukulia tu rahisi rahisi, kuna watu wanachukulia kawaida kawaida, kuna watu wanajibu wanapojibu. Kuna siku hizi kuna ile tabia ya msanii au watu ana kundi lake ambalo yeye anawalipa, anawapatia pesa, anawapatia hiki, anawapatia hiki, ili mradi waseme kitu fulani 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 kwenye mtandao anachotaka yeye.
Yeah.
Msanii au mtu fulani akiongea kitu cha point, yani kipingwe, ana watu wake special wanaingia tu tatatata, wanapinga, wewe nini, wewe umechoka wewe, yani dunia bwana kweli maisha magumu, umevuta madawa wewe, umeona sio nini na nini, leo ndio unakumbuka si umekurupuka umeibiwa si nini. Okay sawa, nimekurupuka naibiwa, utakaje, nifanyeje, niache?
Niache.
Kwa sababu ningemjua mtu ambaye kwa mfano kaniibia, yani sehemu ambayo alipo, yani kwa uwezo niliokuwa nao mimi na kufuata takupiga.
Yaani makwenzi angekula.
Unajua kuna yani kuna ile kupigana, kuna ile nitafikiria, alafu kuna ile mtu anakuambia ninakupiga. Umeelewa si? Yaani nakuja na unajiandaa najinyoosha na kupiga. Sawa? Alafu nakukamata sasa ndio nakupeleka sheriani. Sima nifahamu? Lakini hatuwezi kufanya hivyo, na hiyo pia inaweza ikawa point ikaonekana kumbe mjinga, kumbe bado muuni, kumbe bado madawa hayo, kumbe mibangi hiyo, bado miaka hiyo unaanza kupiga. Sima sio? Mbona unakumaliza, unakupeleka hivi, point hazikosi kusema. Sasa basi tuache huko. Tuje kwenye kuna kipindi mimi mwenyewe ninakubali kweli niliteleza, kweli nilikosea, lakini which ni maisha yangu. Wewe ukuja wakati mamangu kanizaa, ukuja ukaniambia, "Eh bwana, mimi nataka uimbe mziki. Nataka uandike mashairi, ule nini, urekodi, unafanya mziki. Mimi nitakulipia studio." Mama nini? Hakuna mtu kafanya hivyo. Hakuna yani mtu kaya kunilipia chochote. Mimi mwenyewe niliamua nikafanya mziki. Mimi mwenyewe nimeamua na mashabiki na wapata na waheshimu. Kwa hivyo mimi nachukulia nili lose kwa mashabiki wangu, kwamba sikuwa katika ile fomo ya kusema hii akaunti yangu, mashabiki wangu mtaingia hapa mtakuta nyimbo zangu. Hichi kitu fulani, mashabiki wangu mtaingia hapa mtapata si show zangu. Hii mtapata hiki, hii mtapata hiki. Mfano siku moja muda kidogo nilikuwa nimekaa na AY, nafikiri tulikuwa tunaongea vitu vitatu. AY akawa ananionyesha show zake, ameenda Las Vegas, wapi wapi, sehemu tofauti tofauti na vile ambavyo inakuwa. Baadaye nikamwambia, man brother, man this is a tight shit, man, sijui nice. Umeona? Akaniambia Bajaji, wewe kama ingekuwa kuna mtu anakusanya matukio yako, ameyakusanya matukio yako, Bajaji, wewe ni mtu ambaye unampatia hata Jay-Z yale material, na yule jamaa anasema anamchukua huyu jamaa kwa biashara. Umeelewa?
Yes.
My brother AY, salute and respect kwa yeye, umeelewa? So kweli nilitetereka hicho kipindi, tukaitwa wateja, ingawa tujui tunanunua nini, wavuta bangi, sawa. Sasa mimi mvuta bangi, pesa yangu unaichukua nini wewe ambaye sio mvuta bangi? Pesa ya mvuta bangi unaichukua nini? Si ndio? Okay. Unaona nime lose kwenye mambo hayo ya technology. So you know how to play with it. Kwa hiyo unajua uguse hapa, ufanye pale, ufanye pale, uchukue pesa ya mtu, si ndio? Why usichukue ile pesa ya mtu ukasema nimeichukua kwa sababu anyway mimi ni shabiki wa huyo mtu, ni mtu ambaye ameburudisha, amechangia nchi yetu, amepigana, amehangaika maisha. Kinachonifurahisha sasa hivi ni kwamba anaonekana ni mtu kijana ambaye ameamka tena. Ni anaonesha mfano mzuri, ile mifano tunaosemaga wasanii inabidi tuoneshe kwamba unaweza kuanguka ukakuwa kwenye matatizo yote, lakini baada ya hapo ukainuka. Kwa hiyo ukaonesha vijana, ukaonesha watoto, ukaonesha watu kwamba listen, naweza you fall down, umeona, lakini you can stand up and rise again. Umeelewa sijui, ukaendelea na njia yako na maisha yako. Kwa hiyo watu waone kwamba Chidi kweli tulikuwa tunamuona amekonda, amechoka, ameisha, ameni, lakini now at least anaanza kuwa katika usawa, si ndio? Kwa hiyo ni mfano mzuri huo. Wewe ndio ufurahie jambo hilo. Kwa hivyo vile ambavyo ufurahie yako, jua kazi zake huyo, usizichukue wewe ukaiba ukaenda kufanya mambo yako wewe binafsi, sawa? At least chukua hiyo pesa, mpelekee mamake mzazi, mpelekee mtoto wake, mpelekee ndugu yake, tena haswa ikiwa ni mtu ambaye ni shabiki na ni mtu ambaye unajua mazingira ya huyo mtu alivyo. Umeelewa sijui? Hamna haja ya kumwibia eti kwa sababu eti mjinga mwenyewe. Wewe mtu unashindwa kujua mambo kama hayo sasa hivi. Mimi sijui mambo hayo, si ndio? Nimekubali. Wewe unajua kuchana? Eh?
Kuchana.
Yeah, yani kwamba I be special till I die. Oh yes, hustle ziko kwenye my confess. Na step toe to toe, I'm that true. I don't need to confess. Dua zake juu in the protect and I'm ready to go, go, go and make history. Ndo muda wa victory. From Bongo Town to Cape Town, way up to Tripoli. Sauti tu hatari tayari nagonga visa, mnabana tundo mnachoka fika nitakuumiza. Hiyo ni sanaa, art. Mimi naweza kuifanya. Wewe unaweza? Sasa unanicheka nini? Mimi siwezi hicho. Simenifahamu si?
Wewe unaweza kushika kompyuta ma technology na nini, lakini
Yeah. Kwa hiyo tusichekane na usichukulie advantage ya kunichukulia mali yangu. Kwa sababu na jasho naifanya hiyo kazi miaka 20 na wewe umeanza kugusagusa kompyuta na nini na nini miaka 8 si 9 iliyopita. Huo ni huruma kweli kwa mtu ambaye nimeanza kufanya kazi hata haupo, hata hujui chochote, haupo mazingira yake huyo mtu hamfahamiani, hamjuani, hujui kama utakuja kwa nini. Mwezi naimba muziki, natembea kwa mguu, natukanwa hivi, natukanwa vile, nadharauliwa hivi, nadharauliwa hivi, nahangaika, napiga sili chakula, nahangaika huku na ma CD, tunahangaika enzi hizo, naenda Maupanga, narudi Clouds kuja manyimbo yangu Steve B hivi na hivi, nafanya matabiko yote. Hujui hayo, unakuja wewe just because unajua kucheza na kompyuta unaniibia hela yangu. That's how we supposed to do? No. Simewa? That's ain't right. Simeelewa sijui? Kwa sababu kuna kizazi na kizazi na kizazi na kizazi kinakuja kitaka kuimba muziki kiwe international, tufaulu, tuwe na madiamond wengi, tuwe na Alikiba wengi, tuwe na Harmonize wengi. So watu wanaoibaiba hizo, unakuta mtu anaitwa labda Hussein Kindambi, lakini ameposti video ya Chidi Benz au ameposti wimbo wa Chidi Benz. Why? Anyway, kutokana na mistake zangu nazozikubali nimezifanya kwa mashabiki wangu, kutokuwa makini katika kazi zangu kwa kipindi fulani, sidai kutokana nimekubaliana na mimi mwenyewe ni mistake ni mimi mwenyewe.
Ulikosea, yeah.
Yeah? Some kind of stupidity nilikuwa nazo. Sidai. Sawa, but nachokitaka at least appreciation ya kuonesha kwamba oh, brother ameamka tena. He good now, anaweza kusimama akazungumza akasema akakumbuka mali zake, vitu vyake, which kwa jinsi alivyopigana jasho limtoka, yeah, tumuoneshe mali zake kama ambavyo hao watu umeona Uturuki, Marekani, Arabuni, wapi, nchi tofauti tofauti tofauti. Mtu anakupigia tu, mambo vipi Chidi, mimi naitwa fulani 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 fulani. Tena mtu mwingine hata ongei sana. Sikia hii namba yako, sinachukua pesa Chidi, yeye nakutumia mpunga hapo kidogo. Boom, ndio kutumia 400,000. Mimi na mabrother kibao na masista kibao na maanti kibao, yani kiukweli sitaki kuongopa, sitaki kusema uongo. Hapa katikati nimeishi katika maisha fulani ya kipumbavu sana. Watu wananipigia all over the world. Mtu anakupigia tu Chidi, namba yako ndio hii, nakutumia hela kidogo kiasi. Jana mtu kanitumia 2000. Brother mmoja kwa Shinyanga aitwa Omari. Mambo vipi Chidi, mbona namba yako hapa bwana, naomba kutumia hela kidogo hapo. Ucheki imeingia 2000. Na mimi mwenyewe nilikuwa na deni nimekopa songesha. 2000 kaingia pale. Nikampigia nikamwambia bro, thanks bwana. Umeelewa sio? Akasema nashukuru, ana noma, nilimtuma dogo ameenda kutia. Umeona hapo? Nikamwambia nimeona 2000, nimeona fresh brother, asante. Sema safi sana. Mtu kama yule ina maana kesho kutwa akipata 50,000 anakutumia.
Kutumia 30,000 au 20.
Laki anakutumia, 200,000 anakutumia. Tofauti pale mimi ningekaa akaunti moja 2000 wewe fala ni wapi vipi? Na mimi za kupigia tena. Hata kija siku akiona buku. Na wakati mimi maisha yangu naishi sometimes buku sina. Kama sasa hivi yani buku mfano hapa sina. Mimi nimekuona wewe nimekuchekecha mdogo wangu. Bwana mdogo wangu mimi na wewe unajua tumetoka mbali. Sisi tulianza na hii uswazi au bwana chezesha. Umeona bwana tega kaka kwa mchana unishahojiana watu sasa hivi mahojiano kama 30. Mdomo unakauka, ulimi unakauka. Muona umecheza bwana kweli bro. Ba umenizimia. Sio kama umenionga. No, it's just you mwenyewe unajua bro kaniambia hivi yani is real. Shika bro. Sababu bado hapo unanisaidia kunifikishia ujumbe wangu kwa wananchi na mashabiki zangu. Si ndio? Na bado pia unanipa na pesa. That means ni bado unasaidia. Hulipii kitu, ndio unasaidia bado. Why kuna mtu kama wewe? Why kuna mtu kama Estukiz ambaye ni producer mkubwa? Ambaye ana maisha yake fresh tu, hana matatizo. Anaweza akachagua, anaweza yani akataka hii asitake hii. Hana hata haja ya kusema Chidi Benz ajikombe kwa Chidi Benz. Umeelewa? Hataki hataki. Umeelewa sijui. Why Rayvanny amekuja juzi tu mdogo wangu hapa, si ndio? Why Rayvanny, brother, pige mpango bwana, kama vipi tucheki hapa, ni relax bro, sasa hivi umetulia, tufanye kazi. Umeelewa? Kwa hiyo Rayvanny, Stukizi wakiwa studio na watu wengine pia wengi yani wanajaribu kunisaidia nifanye track.
Umeona, ambayo itakuwa kali, itakuwa vizuri, waitoe, waisimamie, isimame. Brother, kuna hela mbili tatu unatakiwa usipate kaka yetu kwa muziki ulivyopigania, ulivyohangaikia. Bro, wananisaidia wale madogo, si ndio? Lakini wale hawajipendekezi, wana uwezo wa kusema kabisa bado hatutaki bwana.
Hataki.
Sio sio. Kwanza actually mtu kama Rayvanny sijazungumza naye like kama 2 weeks now. Mara ya mwisho ni siku ambayo nimeenda studio nimekutana naye. Umeona bwana, Vani ndo naingia, kama ingia bra, kaanza kupiga. Baadaye tutasikiliza tuangalie kama niingie mimi au tumuite mtu aingie nini, nenda kapige. Umeona? Hii hapo tuchukua maji, kanifinyia 300 mkononi. Sio sijui. Yaani simple kihivyo. Hizi ni siri, sitaki kuziweka hadharani, lakini nataka kufikisha point yangu kwamba why anisaidie mtu wa jana, isiwe mtu wa nyuma. Okay, sawa. Sitaki mtu wa nyuma unisaidie. Siombi. Siombi mtu wa nyuma, si ndio? But sasa mtu wa nyuma unakuta pia ana kazi zangu, ana pesa zangu, ana vitu vyangu, ana mali zangu. Vipi mshikaji wangu?
Sio sawa.
Umeelewa sijui? Hem tuongee. Alafu hiyo ndo unicheke sina kitu, unicheke mteja nimechoka, unicheke kwamba nimepoteza, unicheke siko makini, unicheke kwamba unaona maisha magumu, sasa anaanza kuongea, anaanza kufanya hivi. Unicheke watu wangapi wameanguka bwana? Viongozi wameanguka, viongozi wamebadilishwa, watu wamebadilika. Kuna kipindi kwa nazungumza kuhusu Paul Makonda, mshikaji wangu kabisa mimi, sawa. Sikuongea kwa ubaya, nilisema vitu kwa sababu kutokana na muona system yake anapoenda na vile watu wanavyomchukulia. Umeona bwana, na watu wanavyoongea mtaani. Na mimi ni mtu namshauri mtu yoyote wa aina yoyote ile. Yaani mimi sina mtu yoyote ananizuia, umeelewa sijui kumshauri. Unless unaniambia sitaki ushauri wako. Nakumbuka nilimshauri kwamba achana na mambo mengi ya Bongo Movie, muziki, wapi matamasha nini, kusaidia watu huko, achana huko.
Huko.
Saidia watu huku majela. Kwa sababu the way unaenda, sikuombei my brother. Lakini the way unaenda isije baadaye huko ikawa masuala ya majela. Ukaingia majela haya ambayo tunaingiaga sisi huku, Mwenyezi Mungu atusaidie tusirudi tena. Umeelewa sijui? Ukarudi majela ukaja kuona situation ambayo ni mbaya mno. Huko majela ni dunia nyingine huku. Watu wanatabika huko jela huko. So wewe ukashindwa ukitaka kulala ukafikiria nalala wapi, ukitaka kukaa kukojoa na kukojoa wapi, nikitaka kufungua uzi nafungua wapi, umeelewa si? Yaani ukapagawa, si ndio umeelewa? Lakini nao ukisaidia haya mazingira ukaweka sawa, ukaweka fresh kwa uwezo wako wakati upo hapa, baadaye isiwe wewe, ndugu yako akienda kule atakaa vizuri. Chidi Benz akienda kule atakaa vizuri. Utasema Paul Makonda bana aliweka sawa bana. Alihakikisha magodoro, vitanda, maji, dawa, nini nini nini, jela bien. Kwa sababu jela wapo watu wanaenda kule hawana hatia. Na wapo kule waenda mapadri na mashehe nani nani, watu wazuri, watu wengi tu, watu wazima wengi. Sasa yule mtu mzima tayari na miaka 40 na 50 na umefahamu, umweke sehemu ya kulala kwenye ukuta chini kumebomoka mchanga, anavuta pumzi nini, choo kwa tabu nini, unamchanganya. Makonda njoo saidie huku baba, muda huu ambao mapeneo unaweza ukadirect tu. Umeelewa? Saidia wa mama humu nani wanaomba omba, watengenezee sehemu fulani, unawajengea, unawatia humu, wanapiga mastori humu na nini, wanajifunza kusoma nini nini, wana show na nini, vitu vyao wanavyoshona vinauzwa, wanavinunua kwa gharama, wanatengeneza viatu, wanafanya nini, saidia huku, umeelewa? Makonda wewe kama viwanja, vijana wauni wauni wote wanaotembea tembea ovyo ovyo nini, viwanja hivi hapa ni free kuja kukaa, kucheza, timu kuanzisha na nini na fungueni timu zenu. Umeona? Yaani kuna vitu vingi vya kufanya vya kutengeneza creation. Umeelewa sio? Achana mambo ya Bongo Movie, imradi waje si haje Halima, haje si Lini Boya, haje nani nani, haje nani. Hao ni watu pia wapiganaji hao. Wamepigania majina yao. Mimi nawaheshimu wanawake wote wenye majina yao. Umeelewa sijui? Wamepigania majina yao, wamehangaika na majina yao, na wana familia. Unapomwongea vibaya Uwoya, Wema, nani nani, ana watoto wao. Na vitu siku hizi wanaangalia, wanaona, vipi tena Rashidi? Mbona mazungumzo yako, mada yako, topic yako, lakini matusi mimi. Sio umeelewa sijui? So, achana huko, tengeneza huku, usibague. Sasa nao mtu achukua hela yangu kwenye mitandao, mfano kijana mmoja anaitwa MX, nimetoka kusikia tena hii kipindi ninapozungumza, nimetoka kusikia pia malalamiko, wanasema Chidi na malalamiko, sitaki kukoti vibaya ikaletea matatizo. Yeah, lakini tunajaribu kuzungumza for benefit, umeelewa, positive side. Aslay pia analalamika, anamtaja huyo huyo kijana. Watu wengi wanasema Aslay bwana, huwezi amini bwana, ni huyo pia inavyosemekanika, sina uhakika, umeelewa? Na wasanii wengine wengine wengine, umeelewa? Elewa. MX ni nini bwana?
Nini ni mdogo wangu, unaipenda hela sana, unaijua sana. Umeingia hili jiji juzi soon tu, umefika mjini hapa, amekuleta Dito Ilala la familia, umefikia pale na kina Chiku na kina nani na kina nani. Ni nini umekuja baadaye umeona, umekutana na marafiki tofauti, kina Salama Jabir, nani nani, YFA nani, unakutana nao makochari nani, unakaa nao hao watu ambao uliwakuta hapa town, pia nao walitoka kuwaso hao. Nao pia wamejikusanya wanahangaika pia na wako hapo na hustle. Me every day whatever nitataja mtu sitaki kwa ubaya, naomba achukulie hivyo. Uchukulie sio kesi mshtaki. No, sometimes tusikie na Chidi anasema nini through experience ya hapa alipo na alikotoka na miaka alikokuwepo na kazi tulizoshirikiana naye. Jamani, kuna miziki Chidi kaandika kwa watu, kuna vitu kafanya kwa watu. Umeona, unaweza kukaa brother ya KFA bwana Chidi hapo na idea hii unaonaje? Ukamwambia hapa weka hivi na hivi na hivi. Unaweza kukaa fulani beat ukampa idea fulani, ukampa hiki fulani, ukampa hiki fulani, show yake bwana, njoo nifanyie show yangu, ukaenda ukapiga show yake fulani hivi. Kwa hiyo inapokuja kuzungumza vitu vya msingi, why uchukulie kama mimi nazingua? Why uchukulie na kutaja mieusho? Na kati inawezekana umenipa show laki 3 4 5, nimekufanyia na hujanipa hata shilingi 5. Na mimi nikachukulia mimi na kusupport. Tutakuja baadaye tufanye vitu vingine. Ni nini MX imekuwa? Ni nini amekuwa anapenda hela na nini? Kuna kipindi fulani miaka kama mitatu minne nyuma nilianza pia kumlalamikia MX. Kwa bwana ringtone zangu hivi na hivi na hivi na hivi. Alikuwa na kipindi hicho kulikuwa na kina Hashim Hashim thabiti hiyo. Sometimes nawatokea nini somewhere mimi kipindi kile midato mingi nini na vikanda mbili nini umeona huko huko chekundu cha kijani na kijinsi kimoja yani kama fundi gereji nini umeona bwana shati nini yani kifungo juu kifungo chini simeona bwana bwana vipi mimi bwana yeye unaweza watu wanakukataa huyu yule kwa anaamka yule kwa anaongea simu anatambaa huyu kwa hivi hivi hivi, umeona yani unakuta yani zagala mzagala tuko kuna chengwana nikaonekana mimi kama nachengua umeona namuonea labda MX niko na mimi nachengua nikaacha.
Wanachukulia poa kwamba
Sasa mambo mawili matatu tunavyofanya tunapokuwa tunakaa kwenye usawa. Mimi nikacheck sana nikasema no, hawa watu walikuwa hawajanielewa, nafuatilia kazi zangu mimi, vitu vyangu, mimi sio kichaa, mtoto wa mjini, mtoto town hapa. Nimefanya muziki, nimeimba, nimesaidia nilowasaidia. Na mimi pia nimesaidia nilowasaidia. Kwenye changu naomba muziki, jina umeona umesevu jina Hamisi Umari, umesevu kazi yangu. Why? Sasa sidai pesa yote ulioingiza uliosani kupitia wimbo wangu au video yangu. Angalia ninachokisema. But angalia kile ambacho wewe unaona unaweza ukanipa. Hata kama umesign bilioni 5, sikwambii nirudishie bilioni 5 yangu. No, upumbavu wangu mimi mwenyewe nachukulia au kusikuwa makini. Na mjini hapa unapoona opportunity, go with it. Umeelewa sijui? Angalia tu uchukulie ile respect kwamba bwana mimi nashukuru, da namuona Chidi katika usawa huu man. Wow, nice man. Mimi nimechukua karibia milioni 9 ya Chidi. Man, ngoja mimi nichukue shilingi fulani. Mimi ngoja nimtumie account yangu nimeweka. Namba yangu ya simu nimeweka ina M-Pesa, ncheck, nipige simu mpenzi, nitumie hata account ya bank, nitakutumia, niwekee kile ambacho wewe unaona is worth kwa Chidi.
Unaona sahihi kwa kile ulichokipata.
Sikwambii nilipe. Naomba nitumie kile unachoona. Then futa wimbo wangu ambao umeandika wewe bwana fulani hatujakubaliana. Mambo si copyright, si nini alisaini. Acha mambo mengi, acha uongo, acha nini, acha nini. Nilisaini, nilikuwa sina akili vizuri, nilijikamatisha, nilijifungisha. Kwa hiyo wewe unataka mimi nifanye kazi miaka 50. Then eti nije siku nimejifungisha kwa wewe kuhusu mambo ya mikataba, hujanipa chochote. Eti kwa sababu nimejifungisha, kwa wewe mwenyewe ulijifunga. Unakumbuka ulisaini? Copyright inasema hivi, unasema hivi. Miaka yangu 50 yote nilofanya kazi iwe upuuzi just because nimejifunga kwako wewe Max, sio kwa kitu gani unaambia mkataba. Are you serious? Hata uogopi, una huruma, huu nini? Hujui miaka nimefanyaje hiyo miaka? Nimepata tatizo gani? Inawezekana nimemtoa dada yangu, watu wa mle, ili mimi nipewe studio nirekodi. Wewe unakuja unasema nijifungisha sijui. Hujui nimefanyaje baba? Si umeelewa? Kwa hivyo yule kijana ya Max nikamcheki hapa juzi kati, nimeenda Boomplay, Boomplay kila nilichokiuliza, Boomplay ni kampuni kubwa, naomba usinikote vibaya. Napenda Boomplay. Ni kampuni kubwa, imekuja mimi mtu wa kwanza kunipigia, bahati mbaya tu sikuna nao sawa, lakini imekuja taratibu, imekuwa nao ni kampuni inayosaidia wasanii na tunahitaji kampuni kama hizo, yani kampuni nzuri tunazihitaji.
Sana.
Lakini bado ile hali ya watu kufanya kazi kwenye kila sekta, alafu kuna watu wachache wanachomoka, wanaenda kuongea na watu pembeni kwa ajili ya kumwambia kwenye 50 mimi nitakuwa nachukua 10, kwenye 40 mimi nitakuwa nachukua 5, kwenye hiki mimi nafanya kazi pale, mimi nitakuwa na promote, nitakuwa nasogeza albamu yako, nitakuwa naonyesha hiyo ngoma, ndio hivi na hivi, umeelewa, hivi na hivi, nitakuwa naambia watu hivi, mimi na mimi. Kwa hiyo mimi nitakuwa nipa milioni 5.
Wapo walikuwa wanafanya hivyo, wako Boomplay pale. Wakati nafanya kazi na yule jamaa Mikocheni, nilikuwa nakaa Mikocheni, yule jamaa tulifanya naye album nyuma hapa, sitaki kumtaja. Walikuwa wanakuja Boomplay, vijana kadhaa kutoka Boomplay kuja pale, na ipo siku mimi nilishuka chini nikamwambia, yo brothers, naomba niwaulize kitu kimoja, mmekaa na huyu bosi wangu hapa, sawa? Mnanunuliwa pizza, vinywaji, pombe, mnakunywa, zingine zinabaki na nini na nini na nini. Sio kitu. Nilichokasirika mimi kwamba kuna siku mliwahi kuja mkala, mliagizwa pizza like this, mkabakiza pizza fulani nyingi mno, kiasi kwamba yani mimi nilibeba zile nikatoka nazo nikaja zangu Ilala nikawagea watu kama hivi nyumbani kwetu Uswahilini huku bwana, unagonga hodi hodi, mama yenu pizza hii jamani, pizza hii watu jamani, asante Chidi katunulia pizza, nimeficha rohoni. Jamaa wamebakiza, wamelambalamba kwa sababu hawana hamu, hawana habari, hawana shida na hayo mapiza. Wao wamekuja pale na faranga. Pombe hiyo imebakiza, hii imebakiza, bia imebakiza, nami nikakusanya zile zote, enke nakusanya nitia kwenye enke sehemu moja. Safari nakusanya kwenye safari sehemu moja. Ile Desperado sehemu, Desperado sehemu moja. Nakusanya nazifunga na nini tena naondoka nazo. Yaani nikagawa yani, umeelewa? Zingine nikanywa mwenyewe. Sio umeelewa sijui. Ngame mmeniuzi kwamba leo tena naona swala la maboksi hapa na pizza na bosi wangu anunulia na waogopa, kwa maana nyinyi mnataka mnakuongea naye huyu bwana atoe mapene mbuzi, nyinyi mpromote hii album pale. Si umeelewa? Sasa ile kupromote album pale ngame samani wadogo zangu, mimi kweli sijakuwa katika hii system yenu muda mrefu, lakini ninachokijua mimi nahisi kama eti sisi ndio natakiwa kwenu ndio mtupe pesa.
Yeah.
Ninavyohisi mimi ni nyinyi mnatakiwa mtupe pesa sisi. Sio nyinyi mje kuchukua mapene. Hiyo inarudi masuala yale ya Clouds, DJ Skulugunda anakuja kwamba wewe nige buku mbili, buku mbili ili nikupigie wimbo wako hewani. Kipindi kile ilikuwa lawama hizo.
Yeah.
Zinafanyika hizo sehemu tofauti tofauti, si ndio? Na Boomplay pia kuna watu ndani hata nusu mnafanya hivyo pia. Wapo vijana na wajua kwa sura, na nilienda Boomplay na nikawaonesha kabisa ni wewe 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 wewe, wakiongezwa na yule Jafeti ambaye Jafeti ndo mtu alinipigia simu mimi, msanii wa kwanza kupiga simu na Boomplay kusema kama mimi ni Boomplay tutakuja kufanya kazi na wasanii hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Na alimuomba nafikiri Soudy Brown, jana nimeongea na Soudy Brown nimekumbuka. Soudy Brown akasema yes, Sudi Brown alinicheki bwana kwa jamaa wa kampuni yetu Boomplay hivi na hivi na hivi. Umeelewa? Na wenzie. Na the way anaongea na mimi, mimi kia nikimuonesha bwana wewe, naomba msaada unielekeze. Wapi pabaya, wapi pagumu, wapi pa hivi, pa niomba msaada kwa unielekeze.
Tunaendaje?
Lakini tena kwamba Chidi Benz nyimbo zangu kazi zangu zipo humu Boomplay. Na jibu Boomplay mje kunipa hela hata mara moja. Naomba niulize, mnifahamishe. Anaambia muulize MX. MX, MX, huu, MX, MX, why? MX sisi tunafanya biashara, sisi tunafanya kazi, kwa hiyo kuna watu tunafanya nao kazi watuletea nyimbo. Kwa hiyo mtu kama MX atuletea sisi nyimbo. Nikamwambia yo, mimi what I believe Boomplay ni kampuni kubwa sana. Kubwa kiasi kwamba natakiwa muogope kuchukua wimbo au video ya mtu yoyote yule kuiweka kama hamjui yule mtu ameashua kama ile kati yake iko pale Boomplay.
Ipo pale Mungu.
The way me Boomplay nichukulia very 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 big company. Mko very serious kiasi kwamba huwezi kuchukua wimbo wa mtu fulani uweke pale na hujui hata ule hujai kutana naye. Kwa sababu kama ni issue yangu, ngoma yangu ya Chidi Benz, mimi sura yangu naijua, nilivyo naijua. Pesa unampa nani baba? Au kama pesa unampa Chukulanga si nani, MX si hela yangu mimi Chidi. Na unajua mimi sababu hiki mwangalia huyu nikimzumu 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 aleti Chidi.
Mbona sio chini?
Si ndio bwana? Na ubini wake hata sio Makwiro mwisho. Bado unampa.
Unampa
Unampa huyo hela why? That's because unafanya naye biashara huyo mtu akamate ngoma fulani vichwa vya wenda wazimu ambao waelewi mchezo apeleke zile ngoma.
biashara.
Si umeelewa? Kwa hivyo bado unafanyika mchezo pia na pale Boomplay. Kwa hiyo ukiona si msanii kwani kashinda si views ngapi ngapi ngapi, ni watu walichezesha baba.
Baba wale vyozi watu wamechezesha.
Ni watu walichezesha. Huyu kapata si views ngapi? Ni watu walichezesha. Yaani cha msingi wewe una ngapi unatia? Sisi kulichezesha views. Ukija kupata hapa nani? Utabegerenyua. Si ndio? Ma views baba na ma likes. Si umeelewa sijui? Bado mnafanya hivyo Boomplay. Naombeni nielekeze wala nijibu yule no, acha wengine yule Jafet anijibu moja kwanza kama ni Benz mwana anaita kama kero. Hakuna kama unielewi na conversation nazo. Conversation nazo my brother. Conversation nazo.
Zipo kabisa.
Oh, my brother. My brother. Conversation nazo. No nini Sada Masu Maundi Ronald Shelukindo Undi nini MX.
MX.
Unaona?
Yes.
Unaona?
Yeah.
Inakuwaje? Narudi leo da, kesho birthday yangu. Ningependa kama kuna uwezekano mwema ufanyike tafadhali. Yaani bado naomba.
Tafadhali. Bado unaomba.
Na zote hizi ninaomba ushirikiano.
Ndio, ndio, ushirikiano.
Eh? Ndio, mpaka waingize jamaa. As for now nadhani unaona nimesaidia nilipoweza kwa matatizo yaliyotokea, na walisema Alhamisi na leo nimecheki bado, so nitacheki kesho kama itakuwa imeingia, will do send.
Mm.
Eh? Umeona bwana?
Yeah.
Yaani tumia kadi, tumia.
Mtumie kadi.
Jana nimetuma invoice walinitumia, so muda wote kuanzia leo hela ikiingia nitakujulisha. Either nikutumia kwa simu, so utanipa namba yako au uje kuchukua. My man, my money.
Uchukue. Yeah. Yeah.
Eh?
Mm.
My money.
Yeah.
Siku naenda Boomplay walinipigia, na before hapo nilikuwa nishawaambia kuhusu nyimbo za watu ambazo nimeziweka na walishaniambia kuhusu kulipa next week na ningelipa.
Yeah.
Sijaweka wimbo zako tu huko. Nina wasanii zaidi ya 300 na ninafanya nao kazi fresh. Wewe Max una wasanii 300.
300. MX.
We nani, god damn it you? Diamond ana 300.
300.
Ana lava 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 lava. Ana yule kijebali yule nani midualinga, ana Zuchula vibili, ana wani watano maskini.
Zuchu. Ona wasanii 300
Hello Michael.
baba. Jay-Z ana wasanii 50 baba.
Halo nyinyi Tanzania, acheni mambo ya hakuna watu kukubali bwana, huyu kijana mimi anichukulie ile langu hivi bwana. Now please bwana, ndugu na majamaa.
Yeah.
Ndio maana nisema ili kuto kuonekana kichaa, mabangi sio yamekushinda na vitu hivi hapa.
Yeah.
Nikasema ngoja nihifadhi hivi vitu at least kwamba bwana isionekane muone bwana Chidi no MX mpe hela zake.
Okay, yes.
In this 2 weeks, 3 weeks umenipa 800,000. In 5 years, 6 years umechukua my money. Ngapi umechukua my brother? Leo nasikia sijui Stamina sijui nani nani amelalamika naye ameposti milioni 40 milioni ngapi? Stamina huyu mdogo wangu ambaye ameanza jana. Eh? Kapigana ka fight, respect kwa Stamina. He is a soldier. Sielewa na wasanii wengine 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 wengine. Huyu bwana mdogo kaja hapa analeta miausho gani bwana hii? Na kuna kipindi walikuwa watu wanampampa backup wasanii sanii fulani, mimi sitaki kusema lakini wanajijua.
Unajua.
Yeah, kuna watu wanampampa backup crown fulani yake hiyo. Kama baridi baridi. Yes, inagawanyika hapo hapo. Nini bwana? Kweli unaweza kuniambia maneno kama haya mimi? Yaani unanihakikishia kabisa kwamba hela zako ninazo, walinipa Boomplay.
Nazo.
Wewe why?
Na wasanii 300 ambao wanachukua hela zao.
Boomplay nawapeleka. Boomplay kuna wasanii 300 mnampa pesa ya Max. For what reason? For what MX hajui hata studio? Hajui hata nilifikaje? Hajui nihangaikaje yule mtoto. Hajui chochote. Nakwambia kaja town kaletwa na Dito. Labda nikatalie waseme kwamba no, ilikuwa ile mara ya kwanza. Zile tulidanganya ili tuingie tu na familia. For me na unanifanya mimi upumbavu huo mimi ambaye umekuja hapa I'm your godfather. Wao kina salama na nikawa kujua tu baadaye. Yeah, mi umekuja pale Ilala unakula ugali, unakunywa nini?